Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo, Mashamba Askofu Salutaris Libena, Waheshimiwa mapadre, Mheshimiwa Ras, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mstaafu, Mheshimiwa Shehe, Mheshimiwa Mchungaji, Waheshimiwa watu wa Mungu wote, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wana Kibaha kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa kutimiza miaka 50 kama parokia. La pili, kwa kukamilisha na kufanya itabarukiwe kanisa yenu ya parokia. Hongereni sana. Mimi binafsi nawashukuru na kuwatakia kila jema wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha ujenzi wa kanisa hili. Kama mlivyosikia, kanisa hili ni tunda la majitoleo kwa sehemu kubwa, 90% ya wana Kibaha. Hongereni sana wana Kibaha. Lakini pia nawapongeza na kuwashukuru marafiki, wahisani na watu wote walioshirikiana nanyi katika kutekeleza ujenzi wa kanisa hili. Nirudie tena kusema ni kanisa zuri, na nirudie tena kusema nawaalika nanyi muwe wazuri kama kanisa lenu. Ukiingia kwenye kanisa lililotabarukiwa, kuna vitu viwili ambavyo vitakujulisha kwamba hili ni kanisa lililotabarukiwa. Mnaona yale mawe niliyodokeza wakati wa mahubiri, ambayo juu yake kuna mishumaa inayowaka. Ukiona hivyo ni vielelezo kwamba kanisa hili limetabarukiwa. Hongereni kwa kuwa na kanisa lililotabarukiwa. Jambo la pili, kanisa linapotabarukiwa inatolewa hati inayoshuhudia kwamba hilo limefanyika. Na mwisho wa mazungumzo yangu nitamkabidhi paroko wenu hati kwamba kanisa hili limetabarukiwa. Lakini kabla ya kufanya hivyo, niseme bado haya yafuatayo. Imedokezwa na mzungumzaji mmoja kwamba muna baraka ya watoto wengi. Hongereni kwa kuwa na watoto. Ina maana kwamba Kibaha ni parokia hai, sio parokia hoi. Ni parokia hai, ina kesho. Lakini itakuwa na kesho ya namna gani? Napenda kuwahimiza na kuwaomba muhakikishe kwamba watoto hawa mliojaliwa na Mungu wanapata malezi bora, wanawekewa msingi wa kufaa, wanajengewa imani na maadili, watambulike kama watu wa Mungu na watu wema. Jambo la pili, Tunapowapongeza kwa kukamilisha ujenzi wa kanisa, naomba nidokeze kwamba Rasa alisema ni pazuri, inafaa mumshauri askofu mkuu ahamie hapa. Hata mimi natamani kuhamia, lakini haiwezekani kwa sababu hamna nyumba ya mapadre. Kwa hiyo hatua inayofuata, mkijua kwamba Kibaha ni mkoani na ni mahali watakapofika wageni mbalimbali wakiwemo mapadre na wengine, naomba sasa mjipange, mjikite kwenye ujenzi wa nyumba ya mapadre. Na kwa namna hiyo hata mimi naweza kuja nikalala Kibaha. Sasa hivi nikija Bebel Kikuda, nikija utanilaza wapi? Inawezekana? Inawezekana ukanipa mahali pa kulala? Aweza kule Shuga. Jamani, Shuga huko mkwache, mimi naomba nilale parokiani, au sivyo? Basi Mungu awabariki na hilo mlitekeleze. Sasa mnapi ya parokia mnaanza mingine 50, na mnaanza mkiwa mmezaa parokia nyingine nyingi za ukanda huu. Hongereni kwa kuwa parokia iliyozaa. Lakini basi endeleeni kuitangaza Injili, endeleeni kutenda kazi ya Mungu. Mawili ya mwisho, nawashukuruni kwa kunishika mkono. Ninaomba kile mlichonipa nikitoe kwa Baba Askofu Libena wa Ifakara kama mwanetu na ndugu yetu. Msisahau namwita mwanetu kwa sababu alikuwa askofu msaidizi wa Dar es Salaam na sasa ni askofu wa Ifakara, jimbo changa na lenye changamoto nyingi. Kwa hiyo naomba kile mlichonishika mkono apewe Baba Askofu Libena. Nihitimishe basi kwa kumpa paroko hati kwamba kanisa hili limetabarukiwa.